Mgogoro wa maji umeshuhudiwa katika sehemu za Werugha huku vuta nikuvute kati ya shirika la maji la TAVEVO na wananchi wa sehemu hiyo kiendelea. Sasa Victor Ngaruiya atuarifu kinachojiri kule kaunti hiyo.
Sasa anasema ati ako hapo hapo.
Katika vilima vya Werugha, kaunti ya Taita Taveta, hasira inazidi kuongezeka.
Sasa mnasemaje kuhusu?
Wakazi wanatuhumu kampuni ya maji na maji taka TAVEVO kushindwa kuwapatia huduma za maji kwa uhakika nyumbani mwao, licha ya kuunganisha maji kutoka kwenye bwawa lao la Kishenyi ili kusambaza maji maeneo mengine.
Tuko na miaka 3 hatujaona hayo maji. Hata heri kwa wengine wanayapata, lakini sisi tuko na 3 years hatujaona.
Wengine ni wazee, kubeba maji hatuwezi, tunapata shida sana kwa maji. Kwa hivyo tunaomba TAVEVO waondoke, watuachie maji yetu kama wananchi, waondoke, watuachie.
Wenyeji wanadai matatizo yamezidi. Pampu kuu ya maji imeharibika kwa muda sasa, mabomba ya maji yanavuja na kuchakaa, na hali ya kurekebisha imepuuzwa hadi sasa.
Wanasiasa wanakuja hapa wanapiga midomo, watatuletea maji na maji hayatufikii. Kwa nini? Na hii imetokea miaka vikaka. Kila anayekuja anataka siasa anaanza na maji, kila anayetaka kuwa MP maji, gavana maji.
Katika juhudi za kufuatilia kuhusu malalamishi ya huduma za maji katika eneo la Kisheni, makao makuu ya maji ya TAVEVO kule mjini Voi, usimamizi wa maji unasema
Labda ile shida waliona tu ni kwa sababu ya ile shida zetu tulikuwa nazo kidogo, lakini tumetake nini. Na nataka kuambia pia nimesimama hapo mwenyewe kama MD, naenda pale kila siku. Nataka pump tatu zitakuwa pale ziko standby. Hii ikileta shida ingine inafanya, kila shida hii ya tatu inafanya.
Mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya kaunti anayeshughulikia maji na usimamizi wa taka amewahakikishia wakazi kuwa msaada uko njiani.
Maeneo kadhaa ambayo ile pipe ya GI ile ya chuma ilikuwa imeoza na imeclog, hiyo hayo maeneo yameenda akifanya nini? Ukarabati, yakirekebishwa. Na maeneo yote yale ambayo pia kutakuwa na hiyo shida, shirika liko hapa, marekebisho yatafanywa.
Wananchi wa Werugha bado wana matumaini. Siku za hivi karibuni maji yatatiririka kwa uhuru na kuwapa pumziko ili wajikuze kiuchumi badala ya safari ndefu zisizo na kikomo. Victor Ngaruiya, NTV.